Ushajua kuhusu Uislamu?
Hapana, mimi sijui kabisa.
Hakuna kitu chochote unajua kuhusu Uislamu.
Hata
Asante sana. Kwanza, Uislamu ni hii Qur'ani 2:138.
238 Qur'ani inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Hebu tukufunze kwanza kuhusu Uislamu, maanake mimi naona wewe uko katika giza kuhusu mambo ya Uislamu. Sikiza Uislamu.
138 inasema Uislamu
Ehe. Uislamu,
ni pambo la Mwenyezi Mungu
sikiza, ukisikia Uislamu tunaambiwa huu Uislamu ni pambo ya Mwenyezi Mungu. Ehe.
alilotupamba
Sikiza tena, Mungu ndiye ametupamba na Uislamu. Ndio unasikia tukisema sisi ni Waislamu kwa sababu Mungu mwenyewe ndio ametupamba sisi na Uislamu. Malizia,
kwenu na nyinyi Waislamu.
mpe microphone. Mungu anatuambia hii Uislamu ni pambo aliyotupambia. Anasema kuweni pia na nyinyi nani?
Uislamu
Waislamu. Kwa nini mnaambiwa muwe Waislamu? Qur'ani 6:126.
626 inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
126.
Naam.
Haya nayo baba, subiri kidogo tu. Nayo inasema 126
Ehe. Naam.
inasema hivi, na hii dini ya Uislamu
Ehe. Sikiza, na hii dini ya Uislamu,
ndio njia ya Mola wako iliyonyoka.
mpe microphone.
Anayo.
Kumbe Uislamu tunaambiwa ni pambo aliyotupambia Mwenyezi Mungu. Kisha tunaambiwa Uislamu ni dini, ndio njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyooka. Maanake ukitaka njia ya kwenda uzima wa milele basi ufuate Uislamu, kwa sababu Mungu anasema Uislamu ndio njia ya Mola wetu iliyonyooka.
kwa ni uongo, uongo kabisa.
Eh? Asante. Kama ni uongo, je, kuna dini nyingine ambayo sio Uislamu duniani?
Kama wewe je, unasema Uislamu ndio njia ya kunyorosa watu, mbona Mungu alikuja alikuwa na upili kwa jangwani? Mimi sikusikia Uislamu.
Asante sana. Kwanza Mungu hahubiri. Ukiona Mungu anayekuja kuhubiri, huyo Mungu atakuwa kidogo haeleweki.
Yes,
Mungu anatuma manabii. Pata vizuri eh? Manabii ndio wanafikisha risala ya Mwenyezi Mungu. Kwanza Mungu anawatuma malaika, wanalete ujumbe kwa nabii, nabii ndio anatangaza ule ujumbe. Nanipata vizuri?
Kabisa.
Eh. Sasa wewe umesema ni uongo, Uislamu sio dini ya kweli. Je, kuna dini nyingine duniani inayotajwa kwa vitabu?
Unajua lazima tufuate Biblia.
Ehe, wewe unafuata Biblia kabisa.
Yeah, wakati Yesu alikuwa anapita akakaa mia nini 40 days bila kukula kitu, hiyo inamaanisha nini?
Ngoja, hii inamaanisha labda alikosa chakula ama nini?
Ndio sasa nataka uniambie.
Kukaa 40 days.
Bila kukula. Wewe unaweza kaa 40 days bila kukula?
Mimi siwezi kukaa 40 days bila kukula. Mimi nakula kwa sababu katika Uislamu tunaambiwa tufunge katika mwezi wa Ramadhani siku 30.
Sio niambie
Hatukuli kuanzia asubuhi mpaka jioni. Napata vizuri eh? Kwa sababu ndio mpangilio Mungu ametupangilia sisi. Sasa ukiniambia Yesu alikaa siku 40 hakuli na hakunywi, sasa wewe labda unieleze, je, nyinyi ambao mnadamu mnamfuata mnakaa siku 40 au ni urongo hamfuati?
Hiyo kitabu sio niambie juu mimi sijui ndio tusome. Si Biblia ndio tunafuata.
Wewe si ndio wewe umesema wewe ndio Mkristo. Wewe umeniambia wewe ni Mkristo, ndio unafuata Biblia.
Unajua mimi
Mimi ni Muislamu, nimekuanzia na Qur'ani kwa sababu naifuata Qur'ani.
sijafuata maneno sana.
Ndio unaona sikukusomea Biblia kokote. Nilipokusomea Qur'ani ukaniambia ni uongo. Sasa mimi nikatarajia unitolee kwa Biblia yako ambayo ni ukweli. Sasa wewe unaniuliza tena kwa Biblia yako tena unaniambia nikutolee, na mimi ni Muislamu, wakati wewe ndio Mkristo ndio ungenitolea.
Sawa, mimi unajua sijasomea hiyo kitu. Kama mimi ningekuwa pastor ningekusomea. Lakini mimi naambiwa na pastor nafuata hivyo. Hivyo tu.
Kwanza labda ni pasta ndio anakuambia alafu unafuata, si ndio?
Alafu
56 Yeremia. Ndio makosa hiyo kufuata mchungaji.
Ai, unafuata pasta.
Pasta ni mchungaji, kumbe ndio tatizo kubwa uko nayo.
Pole.
La ungekuwa unasikia, la ungekuwa unajisomea basi ungekuwa unajua ukweli, lakini tatizo unamfuata mchungaji.
Mambo ya Yeremia.
Sikiza mambo kuhusu mchungaji.
56.
Mkaribishe, nakaribisha ukaka.
Karibu sana ndugu yangu.
Naam, 56 Yeremia. 6 Yeremia.
56 Yeremia inasema, andiko la kwako, andiko ni la kwako.
Ehe. Ehe.
Inasema
Tusomee ndio tukimbie chapter. Ehe.
watu wangu, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea,
Ehe. Sikiza, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea.
wachungaji wao
Kama wewe unafuata yoyote unaambiwa na mchungaji unafuata wachungaji wako.
wamewapoteza.
Mpe microphone.
Nayo
Mchungaji anakupoteza. Haufai kufuata chochote unaambiwa na mchungaji, kwa sababu mchungaji binadamu. Unafaa kusoma vitabu wewe mwenyewe ujisomee. Na ndio unaona katika Uislamu, ukiwa Muislamu lazima usome, uwe mtoto uwe mtu mkubwa, ili kiongozi akikosea unamwambia hapo umekosea. Lakini wewe ni mtu mzima unaniambia unafuata chochote unaambiwa na mchungaji. Maana yake mchungaji akija kuambia nipatie bibi yako akuje kwangu siku tatu, unampatia. Atakwambia Roho wa Mungu amesema. Unaona unacheka kwa sababu wengine wanasema hivyo.
Sasa hapo hapa.
Hii ndio makosa na advantage watu wamechukuliwa. Tulie kwanza, nimalizane naye huyu. Ameenda. Haya, mpe huyu ndio amekuja wa kwanza. Sio wewe umekuja wa kwanza, ni huyo. Nimemwona mpaka akiketi. Kaka wanakuita nani?
Okay, naitwa Ernest.
Eh?
Ernest.
Ernest.
Yeah.
Asante, ubarikiwe sana Ernest. Mimi wananiita Salim.
Shukrani. Na mimi Mkristo
Muislamu lakini. Asante, ubarikiwe. Naam.
na nina maswali. Nimeona huyo kaka alikuwa hapa, kuna mkanganya mpaka anashindwa cha kukuambia, lakini ako sawa, sababu kwa Biblia ile Old Testament wanasema Mungu Yesu aliprofesaiwa atakuja kuwepo, na dini ya Kikristo iliprofesaiwa itakuja kuwepo.
Ehe.
Sasa mbona mnasema tena dini ni moja, na dini ilikuwepo mpaka siku za kina Isaya, za kina Jeremiah waliprofesai.
Asante. Sisi tunasema dini ni moja kwa sababu ya hii 3:19 Qur'an.
inasema 3:19 Qur'ani inasema, ona na macho yako haya, 3:19 Inasema hii ndio 3, sawa?
Ehe. Na Qur'an. Ehe.
19 ndio hii. Angalia na macho yako, angalia na macho yako.
Chapter baba, time ndogo naona. Ehe.
Inasema bila shaka, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ehe. Bila wasiwasi, bila wasiwasi. Eh. Eh. Pe microphone. Qur'ani ambayo mimi naiamini inatuambia bila wasiwasi dini ya ukweli mbele ya Mungu ni Uislamu. Sasa ili mimi niwe muongo, nipatie kwa Biblia yako. Wapi nao Biblia inasema Ukristo ni dini?
Biblia nayo haisemi Ukristo ni dini, lakini ina profesai kuna Mkristo, Yesu Kristo atakuja.
Asante. Tulia kwanza. Yesu Kristo ni mtu. Mimi nazungumzia dini, sizungumzii mtu. Ndio nikasema Uislamu ni dini, na wewe ukakiri kwa kinywa ukaniambia Biblia haitaji Ukristo. Maanake kauli yangu inabaki ni ya kweli, dini ni moja ya Uislamu. Na kama nadanganya, tutolee andiko yoyote inayotambua dini nyingine apart from Islam.
Okay, unajua Ukristo ni dini ilianzishwa na Yesu Kristo.
Wapi mahali inasema?
Unaona? Yesu Kristo, unasikia anaitwa Kristo sababu ndiye mwanzilishi wa Ukristo, ni Yesu Kristo.
Asante, wala si mingi.
Usipinge hilo.
Nataka unipe ushahidi, wapi Yesu alianzisha Ukristo? Wapi imeandikwa hayo maneno? Ili kuna watu wako nje wanaandika, kwa sababu tunafunza watu wasiseme kumbe Yesu alianzisha Ukristo na Waislamu wanatuambia Yesu ni Muislamu. Sasa swali, wapi Yesu alianzisha Ukristo?
Jina la Yesu lenyewe linakuonyesha alianzisha Ukristo.
Sio jina la
Jina lenyewe huwezi itwa Yesu Kristo na ukuwe hujaanzisha Ukristo.
wapi alianzisha? Yesu sio yeye peke yake aliitwa Kristo. Kristo, tulia kakangu wewe. Nenda wapi? Tena kiti imekuwa moto.
Endelea, endelea.
Kristo sio Yesu tu aliitwa Kristo.
Nipruvie hapo Yesu si yeye pekee aliitwa Kristo.
Aya, nipatie Samueli wa kwanza kurasa 282. Samueli wa kwanza.
Mambo ya Samueli wa kwanza
Aone Kristo ni nini maana yake.
ukurasa 282. Sawa sawa.
Neno Kristo umuonyeshe.
Kristo 82 ndio hii.
Muonyeshe hapo chini ndio ajue hiyo neno Kristo linatokana na nini.
Angalia vizuri eh.
Neno
Sikiza neno hili kwanza, neno original linaitwa Masihi.
hili Masihi kwa Kiebrania
Tena Masihi ni kwa Kiebrania.
maana yake ni mti wa mafuta au mwenye kuwekwa wakfu
Maana yake ni mti wa mafuta au mwenye kuwekwa wakfu.
kwa kutiwa mafuta ili awe mfalme
Kumbe mfalme anaitwa Masihi. Ukiona Uhuru wa Yunani wanamuita Masihi, Malisia, au kuhani anaitwa Masihi, au nabii anaitwa Masihi.
au kuhani au nabii. Kwa Kiyunani ni Kristo.
Kwa Kiyunani, kumbe Uhuru akienda kwa Wayunani anaitwa Kristo. Kristo ni cheo, jina la cheo la mtu ambaye ni nabii, sio mimi. Ukikataa umeikataa, mpe microphone. Mpe microphone.
Hapo kwenye hilo hilo tu andiko imesema mambo mengi na ikataja pia nabii.
Naam. Kabisa. Kabisa.
Uhuru si nabii.
Sio nabii kabisa.
Kwa hivyo usiseme Uhuru anaenda kwa Kristo.
Imesema mfalme.
Mtu aliye
Hebu chukua hiyo Biblia tusomee. Mtu akiwa mfalme anaitwa Masihi. Kwa Kiyunani ndio anaitwa Kristo. Hiyo ni cheo za hao watu wote. Kwa Kiyunani sasa hao watu, kama ni nabii ataitwa Kristo, kama ni mfalme ataitwa Kristo, kama ni kuhani ataitwa Kristo. Kwa sababu ya Wayunani hawatumii neno Masihi. Neno Kristo ni la Wayunani peke yao.
Sasa wewe unasemaje?
So mimi nasema mfalme anaitwa Kristo. Kwanza Yesu, huyo unayesema Yesu, alipozaliwa na Mariamu aliitwa jina gani? Kwa sababu Mariamu hakutumia Kiswahili, kwa sababu jina Yesu ni Kiswahili, jina Jesus ni Kizungu, na jina ya mtu ni noun, jina ya mtu haibadiliki. Kama umezaliwa na mamako akakuita Obama, hata ukienda kwa wazungu watakuita Obama, hata ukija kwa Afrika watakuita Obama. Na ukiona jina ya mtu inabadilika, kuna ukora inapitishwa ndani.
Na si jina la Yesu limebadilika kwa Waislamu.
Haijabadilika.
Waislamu wanaita Yesu Isa.
Waislamu tulia,
Wanaita Yesu Isa.
Waislamu wa Arabu wanamuita Yesu Isa, Waislamu wa Kikuyu wanamuita Yesu Isa, Waislamu wa Borana wanamuita Yesu Isa, Waislamu wa Yahudi wanamuita Yesu Isa. Jina ya mtu haibadiliki.
Na mbona Isa ikakuwa Yesu na ni jina moja?
Hiyo Yesu ni nyinyi ambao mumemuita kwa Kiswahili, hiyo ni jina feki.
Majina mawili tofauti.
It's not the original name. Kwa sababu Mariamu hakuongea Kiswahili. Jina ya mtu haibadiliki. Kama unaitwa Kamau, Kamau ukienda kwa wazungu utaitwa Kamau, ukija kwa Wajaluo utaitwa Kamau, ukija kwa wazungu utaitwa Kamau.
Jina linabadilika,
Uhuru akienda kwa wazungu anaitwa Uhuru, akija kwa Afrika anaitwa Uhuru. Jina ya mtu haibadiliki, is a noun.
lakini kwa Kikristo jina inabadilika. David huku ni Daudi, majina yanabadilika. Huku si majina yanabadilika. Daudi hakuitwa Daudi, lakini kwa sisi tunamuita Daudi na anaitwa David.
Tulia, ndio nauliza. Mariamu si alizaa mtoto, alimuitaje kwa jina yake original?
Si tunajua alimuita Jesus.
Jesus ni kizungu, Mariamu hakuongea mzungu, hakuwa mzungu. Jesus ni kizungu.
Yesu unajua na majina mengi.
Ndio nauliza, mamake alipomzaa hakumuita hiyo majina yote, si alimuita jina moja?
Hapana, mama yake hakumpa jina. Yesu alikuja na aliprofesaiwa jina. Mariamu hakumpa Yesu jina. Hapo ndo unakoroga.
Sina shida, malaika ndio alimprophesy, si ndio?
Malaika ndiye alipeana jina.
Malaika aliongea na Mariamu lugha gani?
Lakini majina yalipeanwa.
Tulia, aliongea na jina gani?
Mariamu alifuata.
Lugha gani alitumia malaika?
Unajua lazima twende kwa historia. Biblia ama hata Qurani, kabla wewe Mwafrika, si Mwafrika, si ndio? Kabla tuelewe, ilifanya translation, translation, translation.
Kutoka kwa lugha gani?
Sana.
Biblia ilitoka kwa lugha gani ndio ikuje translation?
Ilikuwa Kihibru.
Hebrew, kwa Kihibru Yesu aliitwa nani kwa Kihibru?
Sasa hapo ndio tujajua.
Si unaona?
Lakini ilifikia.
Hiyo ndio tatizo. Sasa
Lakini si Yesu hakuitwa Isa mahali. Hiyo nayo hiyo ni nyinyi mnamuita.
hiyo ni sisi kwa sikiza.
Na nyinyi mbona mnamuita jina ambalo halijapruviwa mahali?
Tulia. Sisi tunamuita anaitwa Isa kwa sababu ndio imetajwa kwa Qur'ani, wakati malaika wamelete jina Isa. Ili to prove sisi wrong, ungetupatia jina iliyoletwa na malaika kwa lugha ya Kiaramaik, kwa sababu Yesu aliongea Kiaramaik.
Dakika moja.
Okay, dakika moja.
Lugha yao ilikuwa Kiaramaic. Utuambie katika lugha ya Kiaramaic waliita hivi, lakini wewe uko na translation. Translation, ukitranslate kitu kutoka kwa original language huwa inapoteza maana yake. That's why Qur'ani unaona kuna Kiarabu. Hebu angalia hiyo Qur'ani, lazima iwe na Kiarabu na translation. Huyu anayetranslate akikosea, tunarudi kwa original
Sasa twende na maneno yako sasa, vile unaniambia translation huwa inapoteza original.
kabisa, inapoteza meaning sometimes.
Qur'ani hapa kuna mahali imetranslate, si ndio?
Kabisa.
So hii iko na hii si original hii.
Hiyo sio original. Original ni ya Kiarabu.
Na mbona kama si original inafanya nini kwenye Qur'ani?
Niko ya kutranslate kwa sababu wewe hujui Kiarabu. Vyenye wewe unabeba translation bila hata maana yake, wewe hujui hata kama ulipotezwa ama uko right, kwa sababu umeletewa translation ambayo haina original.
Qur'ani
So Qur'ani iko hapo, na ndio unaona kuna vitu vimewekwa kwa bracket. Ule ametranslate anakuambia hii nimeongeza maana yake. Ukiona huridhiki unarudi kwa original, lakini wewe ukiona huridhiki utarudi kwa nini?
Malaika Gabrieli anamwambia, tazama, utachukua mimba kuzaa.
Malaika Gabrieli hakuongea Kiswahili brother. Hii ni Kiswahili, hakuongea Kiswahili. Wacha tuache hiyo.
lakini wakati tunaongea kuhusu mambo ya Biblia na Qur'ani, bado Biblia sisi tulitranslatiwa.
Lete swali lingine. Naam. Naam.
Sababu Yesu hakuwa Kenya. Kwa hivyo neno lilifika Kenya. Kufika Kenya lazima lingetranslatiwa ndio tulipate vizuri.
Haya.
Kwa hivyo neno kama imetranslatiwa tukapata, usiweke vijisababu translation and originality, hapana.
Labda huo umefika class ngapi wewe kwa shule?
Mimi nimeenda hadi college.
Umeenda college eh? Oh, asante. Na hujui kitu ikitranslatiwa Kijaluo, ukitoa Kijaluo upeleke kwa lugha nyingine kuna maana inapotea, hujui eh? Na umefika college eh?
Hapana, haiwezi poteza maana unless mkalimani ana ukora yake.
Oh.
Huwezi poteza maana.
Hebu niambie sufuria inaitwaje na Kizungu?
Kuna majina hana kizungu.
Oh, sawa. Kumbe Kizungu haina sufuria, si ndio?
Kuna
So hauwezi kutranslate sufuria kwa Kizungu. Wewe college yako uliingilia kwa dirisha, lete swali. Hiyo college yako ni ya dirisha. Lete swali. Lete swali.
haya, swali lingine.
Namba.
Pale huyo jamaa alikuwa hapa, ulianza kumwambia.
Swali yako, uliza swali yako. Maana nataka niende chap chap, mwalimu yuko naye apande.
Okay, mimi swali langu lingine pia.
Iliyokulete kwa meza.
Mbona Wakristo tofauti yao na Waislamu ni mambo na Yesu? Haina tofauti nyingine.
Tofauti ni nyingi sana.
Ngoja nimalize.
Naam, maliza.
Sababu mimi research yangu kidogo, sijasoma Quran sana, lakini nimeona Old Testament na Quran zinaendana.
Naam. Naam.
Stories ziko kwa Old Testament, ziko kwa Quran.
Naam.
Lakini story ya New Testament ndio Wakristo Waislamu wanajaribu kupinga, wanapinga mambo ya New Testament.
Naam.
Sasa nyinyi mnaona Yesu kama ni binadamu wa kawaida ama mnaonaje hii story ya Yesu?
Yes.
Sababu hiyo ndio Waislamu hupinga. Waislamu hupinga Yesu, hawapingi Musa, hawapingi Abraham, hizo ziko kwa Old Testament.
Aha.
Wanaendana sambamba, si ndio?
Hatuendani sambamba.
Tunaenda sambamba.
Hatuendi sambamba. Unajua lazima nikupe kila kitu alafu nikuje kwa Yesu. Kwanza hatuendi sambamba. Sisi tunaanza kupoteleana mbali sana. Kwanza hatuamini Mungu mmoja. Waislamu na Wakristo hawaabudu Mungu mmoja, lakini Mungu aliyeumba Waislamu ndio Mungu ameumba Wakristo, ndio Mungu ameumba watu wote. Kwa sababu nyinyi mnaabudu Mungu ako na mtoto, sisi tunaabudu Mungu hana mtoto. Sisi tunaabudu Mungu mmoja, nyinyi mnaabudu Mungu watatu katika mmoja. Nyinyi mkiomba mnaomba maombi yenu kupitia Yesu afike kwa Mungu. Sisi tunaomba maombi direct kwa Mungu. Maana yake hatuombi Mungu mmoja. Pata, tulia kwanza. Sisi tuna sheria zetu ambayo Mungu ametuwekea. Anatuambia tuabudu kila siku mara tano. Nyinyi mnaabudu kwa wiki, mnaomba hamwabudu kwa wiki mara moja. Mmejichagulia wengine Jumamosi, wengine Jumapili. Sisi hatuna hizo category. Na nipata vizuri. Nyinyi mnasema Ibrahimu alitaka kumchinja Isaka. Hiyo sisi hatuamini. Tunajua mtoto wa kwanza wa Nabii Ibrahimu ni Nabii Ismaili, na tunaamini wote walikuwa Waislamu, kwa sababu tunaamini Mungu hawezi kuwa mmoja kisha akalete dini tofauti tofauti duniani. Mungu ni mmoja, alilete dini moja duniani. Pata vizuri eh? Waislamu wanafuata sheria. Kuna dressing code ya wanawake wa Kiislamu, kuna dressing code ya wanaume wa Kiislamu. Kila watu wana mipaka yao. Nyinyi hamna any dressing code. Your dress, your choice. Nyinyi hamna.
Hiyo iko kila mahali.
Ni nyinyi.
Hata Waislamu siku hizi pia wako hivyo. Sema mambo ya kitambo.
Qur'ani 33 59. Si ati Waislamu wako hivyo. Muislamu akiasi sheria ya Qur'ani ni yeye ameasi, lakini tumewekewa sheria iko. Lakini katika Ukristo hakuna hiyo sheria imewekwa, hakuna. Mkristo anaweza chukua msichana akakaa naye akazaa watoto wawili. Tulia, anaweza kaa naye akazaa watoto wawili au watoto watatu, kisha akauliza yule msichana, kwenu kulikuwa wapi? Wakaenda na wakakubalika. Lakini katika Uislamu hiyo ndoa ni haramu. Lazima ukiona msichana kwanza uende uulize baba yake, baba yake ndiye atoe ruksa, ndio uende kwa shehe mkafunganishwe nikaa. Unaona? So nyinyi hamna sheria specific mnaifuata. Ndio unaona kuna watu wanaenda Jumapili, kuna watu wanaenda Jumamosi. Because hakuna sheria specific imesema uende siku gani. Para vizuri. So Waislamu sisi tuko binded na sheria. Ukitembea unatembea vyenye sheria inakuambia. Unatoa salamu vyenye sheria inakuambia. Wewe unayepita unaambiwa namna utatoa salamu. Na yule amesalimiwa lazima ajibu. Inakuwa ni wajibu kwake. Wewe ni sunna kwako kutoa. Unaona? So Uislamu imekuwa imepangwa, sio tu wewe mwenyewe ndio unaupanga Uislamu. Mtu akifa katika Uislamu imepangwa na siku namna gani? Anafungwa na kitambaa nyeupe, sio sisi tufikirie. Imewekwa. Nyinyi mnafikiria tutamzika na suti ama tutamzika na tai ama na kiatu ama na saa na sanduku. Hamna sheria ambayo imepangiwa maiti wa Kikristo akifa azikwe hivi na hivi. You don't have that law. Sisi tuko na hiyo sheria. Mtu akifa anaoshwa, anazikwa siku hiyo hiyo na anazikwa hivi na hivi. Kwanza anaswaliwa venye ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam venye alifanya.
Sallallahu alaihi wasallam.
So sisi tuko abided by law of God. Nyinyi hamna. You can do anything you want. Nyinyi mnasema dhambi yenu ilibebwa na Yesu. Sisi hatujabebewa dhambi na yoyote. So hata nashangaa nyinyi kwa nini mnatoa jasho kutafuta riziki wakati dhambi yenu ilibebwa na Yesu. Safiri 33:49 59 Qur'an.
Aya imetolewa kwa sababu yako.
Wewe umesema nimemwambia mambo ya dress code akasema ati kila mtu anavaa venye anataka.
Ama
33:59.
oh, dressing code.
Chacha baba.
Pengine yenu ni skirt, kwani kuna shida gani? Si mnavaa? Aya inasema, ewe Mtume, waambie wake zako
Waambie wake zako na binti zako
na binti zako na wanawake wa Kiislamu wengine,
na wanawake wa Kiislamu wengine, waambie
waambie wajiteremshie uzuri nguo zao.
sikiza, wajiteremsie uzuri nguo zao. So ni sheria tayari imewekwa. Sasa wewe ukikataa kufuata unafanya dhambi. Malizia kufanya hivyo,
Kufanya hivyo utapelekea upesi wajulikane kuwa ni watu wenye heshima, ili wasiudhiwe na wanadamu.
mpe microphone. Mpe microphone. So sisi
Kuna kitu uelewi. Ukienda kanisani hata pale Catholic wameandika pale nje mavazi yale haufai kuingia nayo kanisani, imeandikwa pale.
swali nauliza, tulia tulia, kuna kitu hujanielewa, kuna kitu hiyo umeniambia imeandikwa na Roman Catholic.
Sasa usiseme sisi hatuna sheria, hata sisi tuna sheria.
Nataka sheria ya Biblia ni gani ambaye Mungu aliweka kwa Biblia mwanamke Mkristo avae hivi? Gani Mungu aliweka? Hiyo ni ya watu wamekaa Roman Catholic kulingana na imani yao na dhehebu yao. Mimi sizungumzii hiyo, nazungumzia Biblia ilitoa mwongozo gani. Mimi nimekutolea kwa Qur'ani, sijakwambia ati msikiti wameandika pale. Msikiti wakiandika hiyo ni yao, ya Qur'ani ndio tunafuata. Sasa wewe kwa Biblia gani Mungu ametoa mwelekeo ni gani? Na wapi Mungu anasema Mkristo aoe? Kwa sababu unaoa, na unaoa kwa njia gani? Sio fikra ya wachungaji, ile imeandikwa kwa vitabu.
Okay, unajua apart from kukuwa Wakristo pia sisi ni Waafrika. Na kuoa iko kwenye Biblia, sababu naona Abrahamu alioa, alikuwa na mke Sara, si ndio?
Abrahamu ameoa kwa utaratibu gani?
Story si utaratibu, ni alioa. Tulikuwa kwa kuoa. Abrahamu alioa. Kuna watu wanawake kwenye Biblia.
Kabisa. Hebu nipatie hivi, wewe ukiwa Mkristo ukiwa unataka kuoa, unafuata procedure gani?
Ndio. Procedure.
Procedure. Umeona msichana unataka kumuoa, procedure gani unafuata?
Si lazima niongee na yeye, nimkatie, niongee na yeye.
Ukimaliza kumkatia na usimkate.
Juu
Ukimaliza kumkatia.
oye kumtongoza ama acha niseme hivyo. Alafu tuelewane. Tukishaelewana niende nijitambulishe kwao na nimtambulishe kwetu.
Unajitambulisha kwa waje?
Sasa hiyo itategemea na mimi ni kabila gani, natoka wapi.
Unaona?
Sasa ndoa inaingilia wapi hapo? Kujitambulisha, unaweza jitambulisha na wewe hujamuoa.
Lakini kuoa ni ndoa ni nini kwanza? Unajua maybe tunaongelea, wewe unaelewa ndoa ni nini? Unajua naweza kuwa naongelea vitu tofauti.
Ndio nikakuuliza kwa procedure ya Waislamu, nimekueleza. Ukiona msichana umempenda, lazima uende kwao kwa babake akupe ruhusa, akubali kwanza.
Si hata Wakristo tunafanya hivyo.
Huko nipa hiyo sehemu
Si ndio nimekwambia kujitambulisha. Kujitambulisha unaweza kataliwa pia.
kwanza. Umeniambia tulia, tulia, umeniambia unatongoza.
Kwa hiyo kujitambulisha
Kitabu gani nasema utongoze?
utaletewa kwani? Kwani Wakristo Waislamu utaletewa?
Qur'ani 4:3. Baba nipatiane kwa mwalimu mwingine. Hawa ndio nawaambia nyinyi, mngesema tu tuwafunze.
4:3.
Maanake hakuna mahali unaruhusiwa kuoa, kwa sababu wewe ukisema unaoa na unasema unamfuata Yesu, Yesu hakuoa. Wewe unaoa kama nani? Wewe unaoa kama Ibrahimu? Kwani unamfuata Ibrahimu?
Unamfuata Ibrahimu ama Yesu? Oh.
4:3 baba, nimsikize huyu.
4:3.
Ehe.
Naona. Inasema na wapeni wanawake mahari yao.
Naam. Ehe. Sasa tu ni saa 4:3.
Oh, sorry, nianzie 3, sorry.
Ukiogopa.
Inasema na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake.
Naam. Ehe. Ehe.
Basi oweni mnaowapenda katika wanawake.
Ehe. Sikiza, Qur'ani inasema uoe wale unaowapenda. Kwa Biblia sijaona mahali inasema uoe mtu unayempenda. Utanipatia. Wewe unafuata tu fikira yako. Unasema Ibrahimu alioa. Sasa alioa, alipenda ama alifanyaje? Sisi tunapatia utaratibu. Sikiza, malizia.
Kwanza upende.
Upende uone huyu amenipendeza. Alafu ufanyaje?
Basi oweni mnaowapenda katika wanawake, maadamu mtawafanyia insafu.
Ehe. Ehe.
Wawili,
Sikiza kwanza, unaambiwa unaanza wawili.
moja inakuja baadaye, wawili au watatu au wanne tu.
Ehe. Wawili au watatu au wanne tu.
Na mkiogopa kuwa hamwezi kufanya uadilifu,
Wewe ukiona unakimbianga kilomita 1 unakufa, basi uoe mmoja tu.
basi oweni mmoja tu.
Duniani hakuna kitabu inasema uoe bibi moja isipokuwa Qur'an, na kama iko nitolee. Dunia nzima hakuna kitabu inaruhusu kuoa mke mmoja isipokuwa Qur'ani, na kama iko nitolee. Mpe maiki.
Haya, kama unajua lete.
Unajua ni kwa nini? Unajua Abrahamu, tuko hapo kwa Abrahamu.
Abrahamu alikuwa na wake watatu.
Ndio nimekwambia tuko hapo kwa Abrahamu. Waislamu mimi understanding yangu najua walianzia hapo kwa Ismaili.
Kwa hiyo Waislamu wameanzia kwa Nabii Adam.
Unaona?
Adam alikuwa ni Muislamu. Hii ni
Adam ni mtu ambaye ni binadamu, ako kwa Wakristo na ako kwa Waislamu. Mahali tunatofautiana ni hapo kwa Ismaili. Unaona? Sisi nani na Ismaili ni mtu alizaliwa nje, yani alizaliwa kwa mwanamke mwingine ambaye sio alikuwa wa ndoa.
Ngoja kwanza. Wewe na Biblia.
Kwanza ni kijakazi, alikuwa kijakazi ama alikuwa nani? Mtu hakuwa ameolewa na Abrahamu.
Haya, nataka nimalizane na hii. Wewe unasema ukweli au urongo?
Naongea ukweli.
So, Ibrahimu alizini.
Ibrahimu hakuwa na bibi wawili. Nionyeshe hapo alikuwa na bibi watatu.
Ngoja, alizini, si ndio?
Alifanya dhambi, si ndio?
Ndio nauliza alizini maana yake.
Alizini kumzaa huyu Ismaili mnamuimba.
Haya, tulia. 15:3 baba nishuke.
15:3. Kitabu gani baba?
Mwanzo.
Mwanzo
Na hii ndio unaona watu wanadanganywa kwa sababu hawataki kusoma.
kabisa.
Huyu alisikia kwa mchungaji, unajua ya kwamba Waislamu wametokana na Ismaili, na Ismaili ni mtoto wa nje ya ndoa. Somebody say hallelujah. Hii ni vigeregere tulikuwa tumezoea huko, ili usije ukajisomea. Nabii Ibrahimu hawezi kuzini kwa sababu Nabii Ibrahimu ni Muislamu na alikuwa ako chini ya sheria ya Mwenyezi Mungu. Amemuoa huyo Hajir ndio alale naye akawa bibi yake. Sikiza, Biblia inakubali kabisa.
Mwanzo
Mwanzo 15:3 kama sijakosea, au 16:3.
15:3 Mwanzo 16:3.
3. Chacha baba, time ndogo hapa, Idrisa asimame.
Au sio na wasiwasi baba.
3.
16:3.
Tumfunze huyu.
Aelewi. Inasema 15:3 inasema baba.
16:3.
16 Sarai mkewe Abrahamu
Sarai mkewe Abrahamu,
akamtoa Hajiri Misri mjakazi wake,
sikiza, akamtoa Hajiri Mumisri mjakazi wake.
baada ya kukaa Abrahamu katika nchi ya Kanaani miaka 10, akampa Abrahamu mumewe
Ehe. Ehe. Akampa huyu Mumisri Abrahamu mumewe awe.
awe mkewe.
Mpe mic.
Ngoja, hii Biblia ni gani bwana?
Oh, sasa Biblia imekuwa rongo. Hawa wasichana wako pale, tuleteni Biblia hapo kwa nyumba ya Kiswahili. Unajua hawa hawasomangi kitabu, ndio nikasema wanaambiangwa na mchungaji, na ile vitu wanafidiwa wanaziweka kwa akili.
Hiyo hapana, hiyo Biblia ni gani? Unajua
Sasa ameona Biblia imekubali Hagai ni mke wa Ibrahimu, anauliza hii Biblia gani? Kwa sababu huna time ya kusoma, unakojanga mchungaji akwambie.
Unajua kwanza, ngoja ngoja kidogo.
Tulia, tulia, tulia. Wewe umeniambia ni mtu wa college, si ndio? Si unajua kuna Biblia kwa internet. Hapa kuna watu wana simu. Mtu mmoja atufungulie Mwanzo 16:6.
Haina bundles, haina bundles.
Hata kama uko na simu smartphone, wewe si ni mtu wa college, ili usiulize hii.
Bado tutakuwekea bado ya shilingi 10.
Hatuwezi kuwa tumeweka mpaka hiyo ya internet. Mtu mmoja hapa ako na Biblia kwa internet, atufungulie isomwe ili tuweke mambo wazi. Mkristo mmoja tu ako na smartphone, afungue Mwanzo 16 verse 3, atuletee tumsomee huyu. Chacha, harakisha, naona ule anaharakisha, ili usiseme ati hii Biblia ni gani, kwa sababu ya internet hatuwezi weka. Hiyo ndio inatumiwa hata na wachungaji. 16 ya Kiswahili 3 Mwanzo. Dada, kama umefungua uniambie, tuisome hapa hapa, tuwekane sawa hapa, hakuna kufichana. 16:3 Mwanzo. Ngoja kwanza, nataka tu confirm, manake wewe nimeona umedoubt.
Sawa, ni sawa. Hapana, no doubt hii Biblia hii
Hiyo Biblia umeidoubt. Dada umepata? Nani ameipata?
ni version gani ya Bible?
Yaani hakuna mtu Mkristo ako na smartphone hakuna. Umepata dada? Haya. Mpatie atusomee. Patie tu hiyo microphone atusomee. Patie dada microphone atusomee.
Ako wapi?
Isiwe tunasoma vitu vyetu. Ndio hiyo hapa juu, mpatie atusomee. Kuna kitu nataka ni confirm kwa sababu kuna Wakristo wanazungusha propaganda, wanasema Waislamu wanakuja na Biblia yao.
Kwani amehepa?
Unaona eh? Wanasema Waislamu wanakuja na Biblia yao.
Pisha, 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 pisha.
Haya, soma hapo 16:3.
Tunataka
Chacha baba we.
nani ana Biblia hapa Mkristo?
Ah, basi wacha tu. Tuendelee basi. Mimi najua wasaelewa kabisa. Unajua kuna watu wanakuwa na confusion hizo, wanadanganya watu ati Waislamu wanakuja na Biblia yao. Ndio unaona huyu akiuliza ati hii Biblia sijaijua, kwa sababu mafunzo aliyofunzwa na yale ya kwa Biblia mawili tofauti. Ah, mpe huyu mwingine baba. Mpe huyu mwingine.
Haya. Naona kama amekoma.
Mpe huyu. Na naona kuna vijana wamekuja pia, wapatie kiti wapumzike. Kaka wanakuita nani?
Hebu Waislamu leteni viti.
Nani huyu ako na swali hapa? Ambaye kuna mtu ana swali, njoo kabisa. Ah, si unaona ule ni wale wachezaji wa mpira wako nje wanasema angegonga pasi pale. Njoo nafasi iko.
Kuja mezani.
Ah, hebu mpe huyu. Hebu mpe kabisa. Nilikuwa nimesahau kabisa, amenikumbusha. Ulikuwa tumeuliza sisi tunamtambua Yesu kama nani, si ndio? Ah, 66:6 Qur'an. Ai, swali nyepesi tu ni hepe.
66 Qur'ani inasema.
Yesu tunamtambua ni Muislamu ndugu yetu, na alikuwa ni imamu msikitini na ni nabii wa Mungu na alitumwa kwa wana wa Israeli. Hatambui watu weusi, watu ngozi nyeusi hawaingii kwa Yesu. Ametumwa kwa kabila 12 za wana wa Israeli. 61:6 Qur'an.
Inasema 61 ndio hii.
Si amesema ati nilikuwa nimeiruka hiyo, na ni kweli nilikuwa nimeisahau.
Hapo ni 61.
Alafu Idris usimame.
Sawa?
66:6 Qur'an.
6. Inasema wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Maryam
Wakumbushe aliposema Yesu mtoto wa Mariamu, anaambia Mayahudi, sio kuambia watu wote Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi Yesu,
kuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu,
mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi wana wa Israeli. Malizia.
nisadikisha yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati,
Yesu anasema nimetumwa kwa Waisraeli, lakini natoa habari njema.
nisadikisha yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati na Kutoa habari njema ya mtume atakayekuja nyuma yangu,
Yesu anasema mimi nikiondoka Yesu, kuna mtume anayekuja nyuma yangu mimi Yesu.
ambaye jina lake litakuwa Ahmad au Muhammad.
Au Yesu amemtabiri Muhammad. So ukiona mtu anamkataa Muhammad, anamkataa Yesu, kwa sababu Yesu ndiye alitabiri akiondoka Muhammad anakuja. So Yesu ni mtume kwa wana wa Israeli na ni Muislamu ndugu yetu. Hakuwa Mkristo. Ampe huyu mwingine aulize swali.
Haya.
Tulia dakika moja, mpe huyu mwingine. Time nakimbia sana. Kaka wewe na wanakuita nani?
Au nikumbuki?
Na kukumbuka jana ulikuwa lakini jina imepotea. Pole lakini.
Naitwa Jerry.
Jerry.
Yes.
Asante, hiyo jina ngumu. Jerry, swali ya leo uliza tu. Nenda direct kwa swali yako.
Unajua nini?
Naam.
Kulingana na venye umesema hapa hivi, umesema ati mko na sheria.
Naam. Kabisa.
Zile sheria ambazo nyinyi mlikuwa nazo hata kutoka tangu Yesu akuje, mlikuwa na sheria mingi na mlikuwa mmewekelea watu mzigo za masheria. Zile ndio
Hebu weka mic hivi.
Yesu akakuja akaziondoa. Mlikuwa na sheria mingi 630 sijui and 30 what.
Tulia. Sijui ulitoa wapi, hatukuwa na sheria ya sita.
Mlikuwa na hizo sheria, mlikuwa mmewekelea watu.
Kidogo kabla hujaenda huko, Kenya kuna sheria.
Mtu kunaye sheria, lakini nyinyi nazo
Ngoja kwanza. Pole pole tu. Kenya kuna sheria.
kunaye sheria.
Wakristo wana sheria.
Wakristo wako na sheria, lakini nyinyi mlikuwa mmewekelea sheria mingi sana ambayo hata nyinyi wenyewe ilikuwa ngumu hata kufuata.
Haya, lete swali.
That is why Yesu akakuja akaziondoa.
Lete swali.
Ndio akasema imekwisha. Kwa msalaba iseme imekwisha. Nimeondoa hizo vitu zote, hizo dhambi zote imekwisha. Ndio Christianity ikaanzia hapo hivyo.
Ngoja kwanza wewe. Wewe kuna kitu unatudanganya. Kama Yesu aliondoa sheria, maana yake Wakristo hawana nini?
Hapana, zile sheria zenye mnatusomea hapa ni zile tu mingi zenye mlikuwa mmewekelea binadamu.
Tulia, sheria moja tunasema usizini. Yesu akaondoa. Maana yake saa hii Wakristo
Yesu zile sheria 12 Yesu alizigawana katika sheria ngapi? Mbili tu.
sijakataa, ndio nauliza hii ya kuzini. Yesu aliondoa sheria ya kuzini.
Hakuondoa.
Kumbe ya kuzini hii.
Iko.
Asante. Kuna sheria tunaamini sisi, usiibe, iko ama iliondolewa?
Iko.
Usiue, iko ama iliondolewa?
Lakini nyinyi kulingana na siku ya Sabato, mtu akienda vile tu mmesema hapa saa hizi, mtu akifanya kazi siku ya Sabato kulingana na enzi ya wana wa Yahudi, ambayo ilikuwa nyinyi dini ilitokana kwa wana wa Yahudi. Mtu akibeba hata mzigo akitembea hata maili 10 alikuwa auawe, arushwe kwa mawe. Hizo ndio sheria Yesu alikuja kukana.
Oh, sijaiona sheria kama hiyo. Ustadh Idris, ati kuna sheria. Unajua shida ya ndugu zetu, mimi nawafahamu, huwa wanaambiwa lakini hawajasoma. Anasema ati kuna sheria inasema ati ukivunja sabato sijui usukumwe kwa mawe, sijui ufanywe nini. Sijajua, maanake hizo sheria sisi ya sabato hatuna na hatushiki hiyo sabato. Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hebu mpe huyo kijana maiki kwanza.
Anayo baba.
Kijana, amani ya Mungu iwe pamoja nao.
Iwe pia na roho yako.
Yaani amani iwe na roho yangu pia.
Yes.
Saa nyingine unajua unatutisha. Umesikia bana? Saa nyingine unatutisha kwa sababu vijana mara nyingi mna mambo mengi. Saa nyingine umeingia ingia maeneo, hebu subiri.
Umesema amani ya Bwana iwe nao.
Saa nyingine umeingia ingia maeneo ukafanya fanya balaa kidogo, kichwa ikawa sio yako. Kwa hiyo huenda ukanimalizia bando wewe.
Hapana, niko sawa.
Hebu mpe kwanza ukaka wa katikati, maana sikuelewi kabisa leo umepita wapi. Kaka, hali yako?
Salama.
Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nao.
Pia.
Jina kamili unaitwa nani?
Naitwa Barongo Vic. Barongo.
Barongo. Kenya hiyo ama uko maeneo ya Kinshasa, Zaire?
Kenya.
Kenya iko Barongo eh?
Eh.
Maana kuna wakina Kabasele ya Mpanya. Unaona?
Eh.
Maana hii Barongo inanitisha. Hebu lete swali kwanza.
Maswali mawili.
Wewe lete moja kwanza.
Ya kwanza, ni dini ipi bora kuliko ingine?
Ndio. Dini bora kuliko ingine ni Uislamu.
Uislamu. Toa, naweza sema aje?
Inaweza nithibitishe dini bora ni Uislamu.
Pitisha.
Aya, mpe huyo. Qur'ani sura ya 5 aya yake ya 3.
5:3 Inasema 5
Ndio. Aha. 2:213.
2 2 213
Ndio. Aha. 13. Kwa sababu kuna mahali kijana alienda huyo.
2 200 2:213 inasema baba baada a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim.
Nilimuona, acha mimi nianzie huko. Aha. Ubora wa dini. Ameuliza swali limeenda shule. Kwa hiyo ukiona kuna kitu bora, kuna ambacho si bora.
Inasema
Subiri. Ukiona kitu original, jua kuna nini?
kuna fake.
Amesoma huyo, ameenda vizuri. Sasa anatafuta bora baada ya kuona China imeingia sana katika mambo ya dini. Twende.
Inasema watu wote walikuwa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam, kisha wakahitilafiana.
Aha. Ndio. Aha. Aha. Teremka. Na Mungu anasema watu wote walikuwa katika dini moja ya haki. Tena dini hii aliyekuja nayo ni Nabii Adamu alayhi salam. Na katika ulimwengu mtu wa kwanza kuumbwa ni Adam. Kabla ya Adam hakukuwa na mtu yeyote. Sasa huyu ndiyo aliyekuja na dini moja ya haki, Nabii Adam alayhi salam. Teremka. Ndiyo.
Inaendelea kusema baba, ukimalizana na huyu hebu mpatie huyu mic, anasema tunamwogopa.
Aha. Huyu atatoa Luka sasa hivi. Na ukimuuliza anasema Luka. Ukimuuliza tena Luka.
Oh, kumbe ni Waluka wa jana.
Yaani huyo jana aliruka.
Huyu hana lolote, achana naye.
Twende.
Sasa hivi nimemjua.
Leo kabadilika.
Tunamwogopa.
Leo kaja na t-shirt jana.
Inasema
Leo kaja na t-shirt jana, alikuwa na gari nyingine. Teremka.
Watu wote walikuwa dini moja ya haki.
Aha. Alafu Ali, mimi naona kitu moja. Roho nilionaye mimi ananiambia kuna dada mcha Mungu anapita barabarani.
Amkaribishe.
Tena dada huyu ni mcha Mungu.
Na kweli ni mcha Mungu.
Dada, hali yako? Dada, nakusalimia mwenye msalaba hapo katikati.
Kweli ni mcha Mungu.
Leo amesema, hali yako dadangu? Mzima. Mimi ndio nakusalimia.
Akuone.
Ananiona ananilenga. Hujambo dada?
Oh.
Amani ya Mungu iwe pamoja nawe. Leo naona unapita kubwa kubwa, kwa nini? Na zamani ulikuwa ukikalia ile kiti. Teremka baba.
Watu wote walikuwa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam, kisha wakahitilafiana.
Ndio. Aha. Ndio. Kisha watu wenyewe ndio walileta ikhtilafu, wakaitilafiana. Ndio.
Basi Mwenyezi Mungu akawaletea manabii watoa habari njema na waonyao, na pamoja nao akawateremshia vitabu vilivyoshikamana na haki, ili wavihukumu baina yao.
Ndio. Aha. Ndio. Aha. Teremka. Ndio. Hebu mpe maiki. Kwa mujibu wa aya ya Qur'an, ikiwa utaiamini sawa, na ukisema huiamini sawa, watu wote walikuwa wa dini moja ya haki. Tena dini hiyo alikuja nayo Nabii Adamu alayhi salam. Je, ushawahi kuijua dini ya haki aliyekuja nayo Nabii Adam? Wewe ambao nakuuliza na uko na maiki, ushawahi jua dini yenyewe
Dini iko maana Adam
ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam unaijua?
sijui ni gani
Huijui? Mpe sasa 3:19 Qur'an.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ndio. Aha. Ndiyo hiyo aliyokuja nayo Nabii Adam. Hiyo dini ya haki ni Uislamu, na hiyo ndiyo dini bora kuliko dini yoyote uliyoshawahi kuisikia masikioni mwako. Umenipata? Umenisikia vizuri?
bado nina hitilafu,
Twende hitilafu za kimitambo hizo tutamaliza tu. Ehe.
sijakubaliana na wewe
Twende wapi hujakubaliana na mimi?
kwa sababu
Ndio.
kulingana na ile vile ambavyo tumefunzwa Kristo na pia Korani, kuna ile uwali, yani Mungu ukweli wake anasema hivi, hakuna dini bora duniani ila tu wewe usimame na moyo wako na Mungu wako uokolewe.
Sasa maneno yako mimi naona mazuri sana. Sasa naomba maneno hayo uliyosema wewe sasa hivi, hebu yape support na andiko la Biblia.
Andiko ya Biblia.
Hapo sasa
Sawa.
ngapi ngapi? Yaani haya maneno mazuri
Sina uhakika verse, lakini ile iko katika gospel, yani yeah, good news.
ngapi?
Good news unajua zote zinafanana. Kwa hiyo nikisema Luke, nikisema Matthew, nikisema hiyo yote iko
Ndio nasema mimi sijakukatalia maneno yako, si umeyatoa kinywani mwako, si ni wewe umesema. Sasa ili tuyakubali na yakubalike na watu, yasindikize na andiko.
Sawa.
Ngapi tusome? Wacha akune kichwa kwanza, huenda akapata. Hebu mpe kaka mwenye shati ya dukani huyu wa mwisho. Kaka, wanakuita nani? Wewe mwenye Biblia wanakuita nani?
Naitwa Elijah Barongo.
Asante sana, karibu kabisa katika mkutano wetu.
Asante.
Kuna maneno aliyesema haya huyu kijana huyu, na mimi hata sijayashika kwa sababu anasema anayajua yako katika kitabu. Je, kwa maneno aliyomtoa mdomoni mwake huyo, yako kweli yameandikwa kwa kitabu?
Siwezi thibitisha,
Unaona, yani wenzako wote watakukataa kwa sababu maneno haya hayapo. Uko na swali kaka la kuuliza?
sijamkataa, lakini
Hujamkataa, unakubaliana naye,
venye sina hiyo pasi.
lakini yeye ametamka mdomoni mwake, yeye mwenyewe kakosa basi, na yeye pia umekosa nini?
Yeah.
Mimi nikiyaita maneno haya ni ya kijiji, nitakuwa nakosea?
Utakuwa umekosea.
Kwa sababu si ya kijiji, yako katika Biblia, si ni kweli? Hebu mpe maiki amalize. Kwa sababu sio ya kijiji, yako ndani ya Biblia, si ni kweli?
Tuomba sababu hatukujitayarisha, tupee muda.
Wa kujitayarisha. Yaani mimi muda nitakaowapa nyinyi ni kuamini tu kwamba Mungu ni mmoja na Muhammad ndio mtume wake.
Yeah.
Mmalize hilo kazi ili msihangaike. Hiyo ndio kuwapa muda. Hebu mpe kaka wa Luka huyo, labda anasoma Luka saa hizi. Huyu kijana huyu atatoa Luka sasa hivi.
Ndugu yetu amesema hiyo andiko inapatikana kwa Biblia ya Kizungu.
Ndio. Ya kizungu.
Tuko na Biblia ya Kizungu hapa. Hebu ilete hiyo Biblia ya Kizungu.
Kwanza kabla ulete ya kizungu, hebu mpe maiki.
Huyu wa Mathayo, Luka, huyu wa Luka.
Huyo Mathayo. Huyo anasema iko kwa kizungu, mpe maiki.
Haya.
Iko kwa kizungu.
Yaani Kizungu ndio Kiswahili ni ngumu.
Ndio nasema hivi. Kwanza umesemaje ili tuthibitishe maneno yako kwa kizungu yapo?
Juu ya dini.
Yale uliyosema mdomoni mwako saa hizi. Kama kweli umetulia, ulikuwa umesema nini?
Mimi nilikuwa nimesema hivi, dini ipi bora?
Alafu maiki, kuna ujuzi wa kushika maiki. Namna hiyo.
Ni dini gani bora kuliko ingine?
Mimi nilijibu ni dini gani?
Ulisema ni Uislamu.
Mimi sikusema, nilijibu kupitia kitabu. Ni dini gani?
Korani ilisema ni Uislamu.
Ni Uislamu. Na wewe ukasemaje?
Mimi nilisema hakuna dini bora kwa mtu yeyote ila tu wewe na ukubaliane na Mungu wako aliyekuumba akuokoe.
Haya maneno sasa ndio nikataka uthibitisho kwa Biblia. Ukasema yako wapi?
Kwa Biblia iko naweza.
Naweza sasa tusitolee kwamba maneno haya kayasema Luka, andiko fulani, yasomwe kila mtu ayapate kuyasikia hapa.
Ndio maana nimeomba Biblia ya Kizungu.
Haya, mpe ya kizungu. Chukua ya kizungu. Hebu mpe mwenye Luka kwanza huyo, tukingoja Biblia ya kizungu. Kaka, unasemaje leo? Uko sawa sasa?
Iko fiti.
Hujapita kwa mama nani hapo nyuma?
Hata wewe.
Hebu lete swali niamini kama hujapita.
Nauliza,
Ndio.
mnasema ati dini bora ni Islamic, sijakataa, si ndio?
Hebu kwanza kabla hujakataa. Takbir! Yaani wewe umekubali. Sasa bishana sasa.
Sasa ngoja niulize swali. Hata Yesu vile alikuwa anafunza,
Ndio.
aliambia mitume wake, enda, kuna mtoto mwenye alikuwa na mapepo.
Ndio.
Yesu akatuma mtume wake waende waondoe. Walipokuwa wakienda kuondoa, Petro aliona mtu mwingine tena akiondoa mapepo katika jina la Yesu.
Ndio.
Akakuja kwa Yesu akamuuliza, nimepata mtu anatoa mapepo kwa jina lako. Yesu akasema, la hasha, anayeondoa mapepo kwa jina langu aendelee, kwa maana amenikubali mimi, na anayenikubali mimi amekubali Baba aliye mbinguni.
Hiyo ni Luka.
Hiyo ni maandiko yaliandikwa.
Si ndio? Luka pia si aliandika?
Hata Mathayo aliandika hayo.
Mimi naomba tu kwa sababu wewe ni mtu wa Luka. Andiko hilo ni Luka, sio?
Hata Mathayo imo,
Ah, sawa. Na Luka pia alisema eh?
hata Luka alisema.
Ngapi ngapi? Luka, ili tusome. Fungua Luka.
Wacha afungue Luka. Huyu ndugu yetu amepata swali.
Hebu mpe mwenye swali. Huyo afungue Luka yake tu wala asiende mbali. Kaka, hali yako?
Okay, niko salama. Nina swali basi.
Ndio.
Unajua mahali nyinyi mtatushindia hapa ni moja.
Ndio.
Wakristo wanajua Biblia na wanajua vile kuko, lakini hawajui exactly ni verse gani story iko.
Aha.
Nyinyi mnajua penye iko. Hapo ndo mnatushinda, sijui inatoka wapi, na kabla nifikirie umeona ni kama sijui. But sisi tunajua ni vile atu memorize verses. Waislamu wana memorize verses, wanajua sijui imetoka wapi, imetoka wapi.
Hebu kwanza, hebu nyamaza kidogo.
Sisi hatu memorize verses.
Subiri kidogo hapo hapo.
Yeah.
Takbir! Hebu subiri hapo hapo. Wewe sisi umetufagilia.
Ah, kabisa.
Yaani wewe ushatufagilia kwamba Waislamu mko vizuri.
Amesafisha. Amesafisha. Kabisa.
Tena mko vizuri kwa maneno ya Mungu, lakini sio vizuri tu. Dini tunayoifuata ndiyo ya haki. Kwa sababu haki ikisimama, batili lazima inaingia uchochoroni. Ndio maana Waislamu tuko makini na dini yetu. Sasa wewe ukiulizwa, kijana anasema Luka, zaidi ya Luka ataenda wapi tena? Kakaangu, nakuuliza swali. Wewe ni Mkristo?
Mimi Mkristo.
Ukiufuata Ukristo unapata faida gani?
Nikifuata Ukristo, yale nimeona Yesu amenifanyia ni mengi.
Unajua Yesu ni mtu.
Yale amenifanyia ni mengi.
Hebu twende vizuri. Hebu kuwa makini. Nikimtaja Yesu nataja mtu. Mimi nimesema wewe ni Mkristo mtu.
Okay, nina correction, niko correct kidogo.
Hebu nisikize vizuri. Ukiufuata Ukristo utapata faida gani? Sio Yesu. Mimi nauliza Ukristo utapata faida gani?
Nikifuata Ukristo nitauona ufalme wa Mungu.
Andiko. Haya.
Si umesikia kile nilikwambia? Lakini
Hey. Yaani faida ndio tunaitaka. Ameona Luka huyu. Msomee hiyo Luka.
Pata Luka. Haya, ngapi ngapi?
Luka ngapi?
Ai, at John 3:16.
Msomee tu, asiseme tumemsukuma.
Sasa tusome ya nani? Sasa huko kuna John 3:16. Huyu naye ameleta Luka.
Yaani John 3:16 wote hao wanakubaliana. Yaani hiyo moja hiyo wanakubaliana wote. Hebu msomee.
Unataka John 3:16.
Hiyo tu ameipata. Amehama Luka leo.
Kwa maana
Ndio.
jinsi hii Mungu alimleta mwanawe, alimpenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Aliupenda ulimwengu hata Ndio. Mpe.
Amina.
Ndio hiyo kakangu.
Ndio hiyo. Hiyo ndio dini.
Dini ndio hii.
Hey, dini ndio hiyo.
Dini ndio hii.
Gani sasa hapo?
Haya, nikwambie.
Kabla uniambie, andiko linasema hivi: kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali na awe na uzima wa milele.
18.
Hiyo ndio dini.
Luka hiyo amesema sio dini.
Ndio.
Hiyo amekataa, amesema sio dini.
Ametoa Luka
Lakini Luka ametoa 18:17 Luka.
ngapi? 18:17 Mathayo.
Mathayo. Inasema na asipowasikiliza wao, liambieni kanisa.
Ndio. Ndio. Haya. Mpe maiki. Wanazikata. Yaani mtu anatoa andiko na maiki hataki.
Shika mic ni yako.
Yaani anajua hilo andiko kwanza limempeleka mahali ambapo hatajitoa. Ndio andiko umetoa hiyo.
Ndio andiko nimeitoa.
Mkikosa kuelewana mwaliambie nini?
Kanisa.
Kanisa ni jengo ama?
Kanisa ni jengo.
Ni jengo. Kwa hiyo mkigombana mlipate jengo.
Lakini liko na mitume.
Wakristo. Mimi
Kwani ona, wacha nikuulize. Haya maandiko mimi niliandika ama walikuwa watu waliandikwa na walidhihirishwa na Mwenyezi Mungu?
tuulize. Moja moja Luka. Yaani wewe natoa Luka kwa sababu Luka unaipenda. Luka 1:1.
Baba, yani watu wasieleze wanadamu, waeleze ukuta.
Jengo. Tena jengo lenyewe saa nyingine halijaisha. Bado na linadaiwa bado, deni halijaisha.
Luka 1. Deni haijaisha.
Twende.
Luka 1:1.
1:1 Luka.
Wewe sikiza, wewe Luka. Sikiza nakupatia 1:1.
1:1 Luka.
Luka 1:1.
Ndio.
Kwa kuwa watu
Aha.
wengi wametia mikono kutunga kwa utaratibu,
Ndio. Ndio. Hebu mpe. Ukisikia neno kutunga huwa linatoka wapi?
Kwa wanadamu.
Kwa wanadamu, eh? Aya, mpe sasa. Twende. Ehe.
kwa utaratibu za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu, kama vilivyo walivyotuhadithia,
Ndio. Asante. Hebu mpe. Walivyofanya nini?
Hadithi
Kwa hiyo ni hadithi za watu, eh? Si ni kweli?
si za watu,
Watu ndio wanahadithia, si ni kweli?
lakini kulingana na my catechism,
Acha lakini aya, mpe aendelee hiyo katekisimu yako, soma. Tuendelee. Sema. Ndio.
kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona na watumishi wa lile neno tokea mwanzo.
Ehe. Ndio. Ehe. Ndio.
Nimeona vyema mimi pia nami kwa kuwa nimejitafutia tafutia
Na mimi pia Luka. Ehe. Mpe. Kumbe Luka amefanyaje? Luka rafiki yako, best yako, amefanyaje kuandika habari hiyo?
unajua nini?
Kabla ya kujua nini, Luka kafanyaje?
Unajua
Rudia hapo.
wacha nijali
Mpe arudie, rudia tena. Kwa kuwa
nami kwa kuwa nimejitafutia tafutia usahihi wa mambo haya yote tangu mwanzo,
ndio. Ehe. Mpe. Ndio. Mpe. Luka ametafuta tafuta.
kukuandikia taratibu.
Ehe. Ndio. Mpe sasa.
Theofilo, tena hujaandikiwa wewe, ni Theofilo ameandikiwa.
Hebu mpe.
Theofilo mtukufu.
Mpe. Kwa hiyo Luka ametafuta ushahidi, akatafuta tafuta ili awaandikie, si ni kweli?
lakini alikuwa anadhihirishwa na Mwenyezi Mungu
Kabla ya lakini, Luka si alitafuta tafuta
kulingana na maandiko. Nimekubaliana ametafuta, lakini kule kutafuta ilidhihirishwa na Mwenyezi Mungu, yaliandikwa,
kwamba amefanyaje? Ametafuta ni kweli, lakini alitafuta tafuta ndio akakuandikieni.
lakini Mwenyezi Mungu ndiye alikuwa anamuongoza. Muongozo wa Mwenyezi Mungu wa Roho Mtakatifu ndio ulikuwa unamuongoza.
Sasa msikilize yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu sasa. Qur'ani sura ya 7 aya yake ya 158.
758.
Sikiliza vitu hivyo sasa, sio kutafuta tafuta, uje utuletee mambo ya kutafuta, hakuna.
Haitafutwi.
758 Qur'ani.
758 na baba inasema 758.
Ndio 158. Anzia 57 huyo apate raha duniani.
Haya, 757.
Yaani Luka leo amesema amekubaliana na Luka alitafuta tafuta. Kumbe mambo yote unatuletea jamaa yako ndio alitafuta tafuta.
Hii mambo yote ilitafutwa tafutwa na ikaandikwa na wanadamu.
Twende sasa.
Na inasema 57.
Ndio 57 Qur'ani.
Naye baba inasema hivi, na yeye ndiye aliyempeleka,
Ndio aliyemleta.
na yeye pia, na yeye ndiye.
Ndio adhana. Basi tutaishia hapo, lakini kesho insha Allah.
Tumefungia hapa.